Na mpenzi mtazamaji, ni Bukoritz Media. Leo tupo Kiluvya kwa Komba kwenye kijiwe cha bodaboda na tupo na baadhi ya mabodaboda wa Kiluvya kwa Komba, lakini pia tunaye kiongozi hapa wa bodaboda. Hebu yeye atutajie jina lake, anaitwa nani na kituo chao kinaitwaje?
Bwana, mimi naitwa Musa Selemani, ni mkazi wa Kiluvya kwa Komba, mtaa Kibungobungo.
Madereva bodaboda, mna changamoto gani ambazo mnazozipitia kwenye shughuli zenu za bodaboda za kila siku?
Bwana kiongozi, sisi yani changamoto zetu kwa mfano kama barabara. Barabara kama unavyoiona huku chini inavyotengenezwa, inatengenezwa nusu nusu kwa mfano. Sijui umeelewa, inatengenezwa hapa na wanaruka wanaenda sehemu nyingine. Sehemu nyingine unakuta yani kwamba kuna madimbwi madimbwi, alafu isitoshe vile vile bei ya mafuta imepanda sana kiongozi. Mafuta sasa hivi ni shilingi 3152. Katika 3152 hapo hapo abiria zetu vile vile ukimwambia tumuongezee sehemu ambayo tunaenda sehemu ya buku, mwambie buku jela hawezi kuongeza hiyo bei. Umeona? Kwa hiyo natukosti sisi tufanye kazi hivyo hivyo, lakini sisi tunafanya kazi hivyo hivyo, sisi tunapata hasara. Si umeona eh? Tunapata hasara tena hasara kubwa sana. Kwa hiyo tunachoomba kwamba mafuta kwanza yapunguzwe bei. Ehe.
Kwa hiyo changamoto mnayoipata madereva bodaboda ni kupanda kwa mafuta.
Ya, ni mafuta vile vile, na kama nilivyokuambia barabara. Kwa sababu barabara inapokuwa nzuri, mafuta hawezi kwenda mengi. Sehemu unakuta zimani makorongo mengi, kwa hiyo utakuwa utumie namba 1 au utumie namba 2. Namba 1 namba 2 ndio zinatumia sana mafuta. Lakini inapokuwa barabara ndefu kwamba imenyooka, mafuta yanakuwa kidogo kiongozi, hayatumiki mengi.
Kwa habari ya barabara unazungumziaje au unaiambiaje serikali ya mtaa kuhusiana na barabara za huu mtaa? Maana naamini madereva bodaboda mpo kwenye mtaa husika. Unatoa wito gani kwa serikali ya mtaa kuhusiana na hizi barabara?
Mimi nachokiomba kwa viongozi wa serikali ya mtaa wazingatie sana hizi barabara za mtaani. Sijui umeelewa bwana. Barabara ni mbovu sana.
Na je, kama bodaboda mmewahi kuchukua hatua yoyote kwa viongozi wenu wa mtaa kuwaambia kuhusu hizo barabara?
Tunasema, kusema unasema, lakini hatusikilizwi. Uta ukiongea wataongea tu muda, tusikia tu muda hapo hapo, hapo kishatoka kwamba na hapo vitu vingine vimeachwa hapo hapo.
Unatoa wito gani kwa serikali yako kuhusiana na kupanda kwa bei za mafuta?
Bwana, mimi nachokiomba kwamba ndio vile nilivyosema kwamba bei ya mafuta ipungue, bei mkubwa sana, sisi tunapata hasara. Kama kwa mfano hizi pikipiki unavyoziona, hizi pikipiki ni za mikataba. Kwa kila siku ni shilingi 10,000. Pikipiki hizi kila siku shilingi 10,000 tunachukua ndani ya miezi 13, miezi 15. Miezi 15 kiongozi, sasa na mafuta yamepanda bei, hapo linakuwa balaa. Linakuwa shughuli.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mikataba ya bodaboda kutoka kwenye miezi 12 au 11 imeenda mpaka kwenye miezi 13?
15. 15.
Na pia kwa habari ya kuibiwa pikipiki, kupoteza au vitu vyote vile vibaya, vipi kwa upande wenu nyinyi kijiwe chenu kinasemaje?
Hizo pia ni changamoto kubwa sana kiongozi. Kwa mfano kama pikipiki ya mkataba ukishaibiwa bosi hawezi kuelewa hilo swala. Mkataba wake unasimama pale pale kila siku shilingi 10,000 umpelekee vile vile. Ukishindwa kifungo ndani. Hakuna hamna maongezi sana hapo.
Na je, katika hichi kijiwe chenu cha bodaboda cha Kiluvya kwa Komba limewahi kutokea tatizo la wizi wa pikipiki?
Pikipiki nyingi sana zimepotea kiongozi. Pikipiki nyingi sana. Kwa mfano kama pikipiki ambayo naendesha mimi zilikuja 5. Zikapotea mbili ndani ya wiki moja. Sijui umeelewa hapo. Ukimwambia bosi hilo swala hawezi kuelewa. Na asilimia nyingi mabosi wani ukimwambia kwamba pikipiki imepotea, huwa anakwambia kwamba pikipiki iliyoibiwa ni ya kwako wewe, sio ya kwangu.
Ya kwangu bado
Sio umeelewa? Kwa hiyo anakwambia pikipiki iliyoibiwa ni ya kwako wewe, ya kwangu mimi bado ipo. Kwa hiyo ndio vile vile kwamba hesabu iko pale pale. Ukishindwa kupeleka hesabu, bwana wewe kifungo kinakuhusu.
Rai yenu serikali na pamoja na mabosi wenu wa hizi pikipiki ambazo mnazitumia kila siku, endapo pikipiki inaibiwa, ungependa msaidiweje katika hayo mazingira kuibiwa bodaboda?
Yaani kiongozi, yani kwamba kitu kimoja, swala la kuibiwa, yani sawa kama msiba tu. Msiba huna taarifa. Kwamba mimi ninapoibiwa, kwa sababu kuibiwa kuna mawili, kupona au kufa. Sijui umeelewa? Mwizi mwingine anataka kufuata kwa kupiga rungu la kichwa kiongozi. Kwa mfano kama juzi mtu kapigwa kisu cha tumbo hapo. Sijui umeelewa? Yote kutetea pikipiki. Kwamba pikipiki ya bosi, kwamba hata nikiacha pikipiki kwamba mwenyewe ningeenda kumwambia inakuwa changamoto kubwa. Katika kutetea dakika mwisho kafa. Kwa hiyo tunachoomba bwana serikali watusikilize na sisi. Sio kwamba sisi tunaiba hizo pikipiki. Hapana, sisi pikipiki tunafanya hizi ni kazi zetu. Sijui umeelewa? Sisi ndo kazi zetu, ndo tunaendesha maisha yetu. Sasa ukisema sisi tumwambia bwana pikipiki wewe ndo umeiba, mimi nitaibaje pikipiki yangu? Na hata nikiiba pikipiki, wanaposema kama mimi nimeiba, lazima mimi nilipe. Kwa hiyo mimi nijipatie deni tena. Hilo swali linakuwa haliwezekani.
Hebu tumsikize huyu kaka hapa na yeye changamoto ambazo anakutana nazo kwenye shughuli zake za bodaboda. Tuambie hasa ni kitu gani ambacho anakutana nacho Kwenye shughuli zake kwa ujumla za hizi bodaboda. Hebu tuambie kaka, tutajie jina lako, lakini pia utuambie changamoto unazokutana nazo.
Mimi naitwa Saidi Rashid Banda. Hivyo tunavyoibiwa pikipiki kama hivi bosi, yani mdogo wewe unaweza ukaibiwa pikipiki, mwisho wa siku ukaenda ukaripoti polisi, wewe ndo mtu wa kwanza, wewe mtuhumiwa, wewe ndo mtuhumiwa wa kwanza wekwa ndani. Unaelewa? Yani kwamba wewe ndo unawekwa ndani, yani hawasikilizi kwamba ina nini, inakuaje, kwamba vipi, yani kwamba wewe ndo mtu wa kwanza unakuwa unawekwa ndani. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa sababu kwa saizi maisha magumu. Jinsi yani hivi ilivyo ni maisha magumu sana. Na changamoto hizi yani zinatoa asili sana. Maana sababu bodaboda yani sisi kwa saizi tumekuwa kama yani wengi yani mtu atuelewe, mtu unampandisha bei kwamba bana 1500, afu mwisho wa siku kwamba hiyo 1500 aiona kubwa, kwamba yani anaona kama yani kama unamuonea. Umeona? Kwa saizi mafuta umeona hivyo panda bei hiyo namna hii. Hiyo mafuta yamepanda bei, yani kama hivi sisi na yenyewe hivyo hivyo anatuasili kwamba muda mwingi sana, muda mwingi sana ni kwamba sisi yani tunafanya kazi, ila fanya kazi yenyewe tunafanya kazi ya mafuta.
Kwa jina kwanza naitwa Baraka Seti Natanaheli, mkazi wa Kiluvya kwa Komba. Mimi changamoto yangu kwanza ninayokutana nayo ni hao ni maaskari wanatusumbua sana. Unakuta tumekaa kijiweni, wanakuja tu wanatukamata bila sababu, wanachukua pikipiki wanaondoka nazo. Kufika kule tena wanatakiwa utoe, unalipishwa faini bila hata kujua unalipishwa kosa ni nini. Unakuta watu wanakuja kama hivi sasa hivi wanasema sijui wanajiita nini hawa, wanavamia kijiwe, wanazuia hapo, wanaanza kukimbizana na watu kuchukua funguo za pikipiki na kuchukua pikipiki zetu.
Wanachukua kwa pikipiki kwa matatizo gani ambayo yakiwepo kwenye pikipiki mpaka wanachukua pikipiki?
Wanakuja sio kwa matatizo, wanataka uwe na stika, sijui wanasema stika, alafu bila maelezo yoyote. Sisi hatujasikia taarifa yoyote kwamba kuna kitu gani kinahitajika sasa hivi kwenye pikipiki uweke. Umeona? Wanatakiwa kwanza watugee elimu, alafu ndo vitu vingine viendelee.
Kwa hiyo elimu ya stika hiyo haipo na wala hamjui ni kitu gani.
Haipo. Haipo, hatujui, ila wao wanafika tu wanavamia, wanakamata pikipiki wanaondoka nazo, wanatuvamia. Wanatakiwa watupe elimu.
Rai yako kwa viongozi wa wilaya ni nini kuhusiana na hiyo kamata kamata bodaboda?
Amira yangu kwanza walitakiwa kwanza wangeweka matangazo, wangekuja wangetupa elimu. Watu wakishatupa elimu sasa ndo tujue sasa kama mtu hajanunua hiyo stika ndo amkamate, lakini mtu elimu hana, hapo unakuja unamkamata, lenyewe ngumu, hizo yenyewe pikipiki sio za kwetu, za watu.
Changamoto kubwa ni kamata kamata ya stika.
Ndio.
Na mpenzi mtazamaji wa Bukooli Media, bodaboda wa Kiluvya anatamka kwamba kamata kamata zimekuwa nyingi kuhusiana na stika na elimu haijatolewa kwa bodaboda hawa. Tunaomba wahusika mtoe elimu kwa bodaboda wa Kiluvya ili waweze kuweka stika na kuondoa hadha ya kamata kamata bodaboda na pia kuondoa hadha kutoa pesa nyingi sehemu husika ambapo zinapelekwa hizo bodaboda. Hii ni Bukooli TV, mimi ni Thomas Nchimbi, nyuma yangu yupo Marco nyuma ya kamera. Karibuni sana.